This program is suitable for general viewing.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala nabiyyina al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa nyingine tena ambapo tunakutana nanyi wapenzi watazamaji kuweza kuendelea kukumbushana, kuelimishana, kuhimizana katika kuendelea kufanya mambo ya khairi yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhimizana kujiweka mbali na yale ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo alhamdulillah ni fursa ya sisi kuweza kukumbushana tukio muhimu katika historia ya Kiislamu, katika maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nalo ni tukio la al-Isra wal Mi'raj. Ni safari ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchukua mtume wake sallallahu alayhi wasallama kutoka hapa duniani na akampeleka safari ya mbali kabisa, na mtume sallallahu alayhi wasallama akajionea mengi, akaweza kukumbana na mengi mazuri, akaweza kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, na vile vile alirudi na zawadi kadhaa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo ni kutazama ni mazingatio yapi, ni mafundisho ipi ambayo tunapata katika safari hii ya kihistoria. Na atakayetusimulia au kutukumbusha safari hii na kutupatia fawaid kutokamana na safari hii ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni Sheikh Ahmed Athman, imam wa msikiti wa Landis hapa Nairobi na moja katika members wa Majlis Ulama Jamia Mosque Nairobi. Tumkaribisha kwa moyo mkunjufu, faliyatafaddal mashkuran maajura.
Jazakumullah khairan, shukran Sheikh Muhammad, barakallahu fikum. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana Sheikh Ahmed. Na mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi pia nawakaribisheni kwa moyo mkunjufu. Ni ndugu yenu Muhammad Sheikh Ishaq, msimamizi wa da'wa hapa katika msikiti wa Jamia Nairobi. Ikiwa una swali lolote kuhusiana na tukio la Isra wal Mi'raj au swali lolote la kimsingi la Kiislamu, basi utakuwa na fursa ya kufanya hivyo kupitia namba zetu 0798974747, na insha Allah taala swali lako litaweza kujibiwa. Basi tuanze ala barakatillah wa ahlan wa sahlan wa marhaban tena Sheikh Ahmed. Al-Isra wal Mi'raj.
Naam, jazakumullah khairan. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira.
Sallallahu alayhi wasallam.
Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika mambo ambayo yanazungumzwa mno katika mwezi huu wa Rajab ambao ni mwezi mtukufu katika kalenda ya dini ya Kiislamu, leo ikiwa ni tarehe 23, jambo kubwa na tukio kubwa ambalo linaambatanishwa na dini sasa hivi ni hili tukio kubwa adhim tukufu la kukirimiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Allahu jalla jalaluhu katika safari ya kutoka Masjid al-Haram katika mji wa Makka mpaka katika Masjid al-Aqsa katika ardhi ya Filistini.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kisha tukio hilo lingine likaendelea kutoka Masjid al-Aqsa mpaka mbinguni. Likatajwa tukio hili katika sura mbili. Sura ya kwanza ikapewa jina la hili tukio ambao ni Al-Isra, Suratul Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha Safari hii kwa kuwa ilitoka Makka mpaka Masjid al-Aqsa, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-Aqsa. Hii inaitwa al-Isra, nao ni kutoka Makka mpaka Masjid al-Aqsa. Kisha baadaye ikatajwa tena katika sura nyingine kuwa baada ya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufika katika Masjid al-Aqsa na kuwaswalisha manabii, ikaanza tena safari nyingine kutoka Masjid al-Aqsa mpaka mbinguni, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya chache kwa ufasaha mkubwa katika Suratul Najmi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitaja tukio la kutoka Masjid al-Aqsa mpaka mbinguni, na yaliyobakia aliona nini, alizungumza na nani, yakabakia katika kuelezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wewe ndio ulipelekwa safari hii, jielezee katika mbingu ya kwanza ulimuona nani, na mbingu ya pili ukamuona nani, na mbingu ya tatu, na ukapewa chakula gani, na ukapewa maji, ukapewa asali, ukapewa nini.
Naam.
Hayo yote kabaki kwamba yeye mwenyewe ajielezee, na sababu ya Allah na hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutofafanua mengine ni kumwacha yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ajielezee. Na hakuna kitu ambacho mtu ikiwa amefanya mwenyewe akawa ni mwenye kujielezea. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Kisha akasema thumma dana fatadalla fakana qaba qausayn aw adna fa awha ila 'abdihi ma awha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Hii Suratul Najmi inaelezea utukufu wa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoenda mbinguni.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sasa katika suala hili tunataka tujenge akida moja,
Naam.
kuwa suala la kwenda mbinguni katika zama za sasa ni suala zito, kwa sababu tunafahamu kule kupandishwa mtu kwenda mbinguni kuna baridi mno, na ndio maana hakuna ile jadhibia, gravity.
Naam. Naam.
Sasa huendaje mtu kwamba akaja malaika Jibril akampandisha kwenye Buraq na akapanda naye alayhi salatu wassalam, akapita katika majraat za nujumu zote. Ndio maana ile suratu An-Najmi idha hawa, kwa hawa alikuwa akiamini kwamba mtu akifika mbinguni kule katika suala la nyota, basi huwa hawezi kuishi tena, kwa sababu kule wakiabudu zile nyota. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema an-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Alipita hizi nyota zote, kwa sababu nyota kuna aina nyingi. Miongoni mwa nyota ambazo ziko karibu na sisi as-samaa ad-dunya, wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih. Kuna nyota katika mbingu ya kwanza ambazo zaabudiwa na watu hapa duniani mpaka kuanzia zamani mpaka leo kuna watu wanaabudu nyota na wanaamini kwa kila mtu ana nyota yake na kila mmoja ana bahati yake.
Bahati yake na nini?
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa utukufu wake alizipita hizi nyota zote, an-najmi idha hawa. Na ndio maana hikma ya kuanza kwa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nyota ikawa ni jambo ambalo kwa sasa hivi haiwezekani, lakini yawezekana kwa sasa hivi mtu kuamini kuwa Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam alinyanyuliwa na Allah jalla jalaluhu akiwa katika hii dunia, katika mazingira ambayo si ya kawaida, na katika mazingira ambayo si ya kawaida mpaka akapata utukufu kwa alinyanyuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na hii Ahlus Sunna wal Jamaa na Waislamu na Manasara wote waamini kwamba Isa alayhi salatu wassalam Allah jalla jalaluhu rafa'ahu Allah.
Naam.
Ikiwa mtu amenyanyuliwa na hakusema mimi nimenyanyuliwa, tofauti ni hapa kwamba Isa alayhi salatu wassalam kuna watu walishuhudia na Mwenyezi Mungu akataja, lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema yeye mwenyewe.
Naam.
Tofauti ya ni hapo, huyu amenyanyuliwa akiwa hai na yule amenyanyuliwa akiwa
Haya.
bal tawaffahu Allah bal rafa'ahu Allah ilayhi, kama alivyosema inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Almuhimu ni kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameenda na akarudi, na Isa alayhi salatu wasallam atakwenda, ameenda hajarudi, lakini atarudi. Na ubora hapa ni kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kwenda amerudi na ametuhadithia, na Qur'an ikasimulia katika sura mbili.
Naam.
Sasa hapo tunaona kwamba tukio hili kwa Muislamu afaa alifahamu na afaa alienzi, kwa sababu si tukio la kawaida, hasa katika yale mambo ambayo yalipitika ndani yake.
Naam.
Wallahu a'lam.
Naam, jazakallahu khair wa barakallahu fikum. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba halina shaka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisimulia ndani ya Qur'an alivyosema Sheikh, na aya zipo za washiria hivyo, na masahaba walimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasimulia safari aliyopelekwa na yale aliyoyaona, na wakaamini. Na wa kwanza kuamini ambaye alipata sifa ya As-Siddiq, Sheikh atatueleza atakapokuwa na kutuelezea ukweli wa uhalisia wa ukweli insha Allah Taala. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba Muislamu anafaa kuamini ya kuwa Mtume alipelekwa safari hii akiwa hai, akiwa mzima, kwa roho yake na kiwiliwili chake, na aka experience yale ambayo experience mengi ambayo Sheikh atatuelezea, na hiyo ndio mulakhas yale ambayo yalitokea. Sheikh, tukio hili lilitokea lini, na labda miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea tukio hili kutokea kulingamana na yale ambayo yanatajwa na muarikhun?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukio hili lilitokea baada ya misukosuko, na kama wanavyosema maulama, alminha baada almihan,
Naam. Naam.
uzuri unakuja baada ya misukosuko. Baada ya misukosuko na kutingishwa vizuri na kujaribiwa, hapo baada yake inakuja faraja.
Inna ba'da al-usri yusra.
Naam, baada al-usri yusra, usri yusra.
Naam. Amma inna ma'a al-usri yusra. Naam.
Naam. Na hii ilitokea baada ya hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata misukosuko.
Naam.
Wacha yale misukosuko ambayo alipata akiwa mdogo, kufiliwa na babake, kufiliwa na mama yake, kulelewa na babu yake, kulelewa na ami yake. Lakini misukosuko halisi ilikuja baada yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutangaza kwamba yeye ni nabii.
Naam.
Na alipotangaza kwamba yeye ni nabii, ikaanza ndio kuchukiwa. Akaanza kuchukiwa, akaanza kupigwa vita, akaanza fitina, kutengwa, kuonekana kwamba huyu ni wazimu, mpaka masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakaamua kwenda Al-Habash. Yote haya yalikuwa ni misukosuko ambayo imemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mwaka ule ambao Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakwenda Isra na Miraj, katika istilahi ya wanatarehe, si istilahi ya kiaqida wala si istilahi ya kifiqhi, wanaita ule mwaka wa 9 aliyonyanyuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa 9 wa 8 kitu kama hivyo, kuwa ni mwaka wa huzuni.
Naam. Naam.
Mwaka ule ukawa ni huzuni, kisha baada yake ikabadilika huzuni ikawa ni faraja. Na miongoni mwa mahuzuni ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipata au zilitokea matokeo mpaka ule mwaka ukaitwa Amul Huzni, ni kufariki watu wawili ambao walikuwa karibu mno na yeye. Kufariki kwanza kwa mke wake Khadija radhiallahu ta'ala anha, ambaye ni sanadiha, mke wake wa kwanza aliyemzalia watoto wa 6, aliyeishi na yeye katika hali ya kupata na kukosa, bali katika hali mzuri, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa neema zauj, alikuwa mume mzuri. Akafariki Khadija radhiallahu ta'ala anha. Ni pigo. Mtu yote anapofiliwa na mke wake anakuwa amepata shida. Yani sawa sawa ni mke afiliwe na mume au mume afiliwe na mke wake, hasa baada ya miaka mirefu kuishi pamoja. Unahisi upweke, unahisi yani dunia ni ndogo, hujui uanze wapi, hujui uende wapi, hasa kuna watoto tayari, watoto 6 wamezaliwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Khadija. Ikawa ule mwaka ni mzito sana kwa kufiliwa na mke wake. Haikufita miezi mingi zaidi akafariki Abu Talib. Abu Talib alikuwa ni sanad ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akimsaidia Mtume, akimkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya Makureshi. Makureshi kila wanalolisema, kwa sababu Abu Talib alikuwa ana nguvu ya heshima, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata kinga na kutetewa. Ndio maana Ar-Rasul anasema ma nalat minni Quraishin hatta mata Abu Talib, hawajanipata mimi Makureish kuniudhi maudhiko ya hali ya juu mpaka alipofariki Abu Talib. Alipofariki Abu Talib, Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa amemkosa mke wake na sanadi yake nyumbani, familia, vile vile amemkosa babu yake, ami yake ambaye alikuwa amemlinda, amemhifadhi, amesafiri na yeye, amemlea.
Alipofariki Abu Talib, Makureishi wakapata nguvu kwa sababu hakuna tena mwingine, na mwingine walikuweko, kuna Abbas ami yake alikuweko, Abu Talib, Hamza alikuweko, lakini hawa walikuwa na wadogo. Hamza na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupitana miaka mirefu. Hata vile vile Abbas radhiallahu ta'ala anhu hakupitana hata mwaka, walikuwa karibu karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maami zake Hamza na Abbas vile vile hawakuweza kumtetea. Akawa ni Abu Talib, na Abu Talib amefariki. Baada ya Abu Talib kufariki, Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaona kwamba maudhiko ya Makureishi yamekuwa makubwa, afadhali niende mahali pengine nje ya mji wa Makka karibu kilomita 80, ende pengine atapata kukubaliwa, atapata kupokelewa vizuri, hasa baada ya kuondoa baadhi ya masahaba waliokwenda Habash. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka Taif. Kule Taif matarajio yalikuwa ni mazuri, kwa sababu Abdullah bin Abi Laila alikuwa ana uhusiano mzuri na Mtume, akatarajia atampokea, lakini yaliyopatikana ni kinyume.
Naam. Naam.
Yani khiana kubwa mtu na ilikuwa sio sifa ya Waarabu, kwa sababu Waarabu juu ya ushirikina wao, juu ya kula riba kwao, juu ya kuzika watoto wa kike, lakini sifa ya alkaram wa dhiafa ilikuwa ipo hata katika asrul jahiliya.
Naam. Naam.
Akafanya khiana na mila na utamaduni wa Waarabu wa kukaribisha wageni, bali akaamrisha watu na watoto na watoto ambao hawana akili, sufaha, wakawa wanamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine wanampiga mawe mpaka admaa qadamaa, mpaka nyayo zake ile damu ikafika katiririka mpaka kwenye nyayo zake. Anasema baadhi muarrikhin kuwa alikuwa hata akitoa pumzi, alikuwa akitoa pumzi ya damu, yani ile pumzi yake, yani damu imefika kwenye pua na midomo kiasi kwamba aliathirika sana.
Naam. Aliathirika sana na kile kipindi.
Na ndio maana Aisha radhiallahu ta'ala anha alimuuliza, ya Rasulullah, kwa sababu hili tukio lilipotokea Aisha alifahamu la Isra na Miraj.
Naam.
Ya Rasulullah, kuna wakati wote wewe Makureishi wameweza kukuudhi kuliko vile walivyokuudhi katika vita vya Uhud? Kwa sababu vita vya Uhud Mtume alipigwa mawe.
Naam.
Mtume anasemaje? Wallahi hakuna tukio lililo kuwa zito kwangu mimi kuliko tukio la Taif, ambapo watu walifanya khiana wakamsaliti Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Badala kumpokea hawakumpokea vizuri, badala kumwambia nenda zako kwa salama salimin, sisi hatukutaki, walimpiga mawe mpaka akaomba dua, dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo kwa hapo akaitakabalia. Alipoitakabalia akamtuma Jibril alayhi salatu wassalam pamoja na malakul jabalain, malakul jabal, malaika anaye muwakkal bil jabal, malaika ambaye amepewa majukumu ya kusimamia majabali, milima.
Milima. Naam.
Akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni malaika wa majabali, nimetumwa na Mola wako Allahu Azza wa Jalla, lau ukitaka niachukue haya majabali mawili, atbaqtuhuma akhshabaini, ningeliwafinika hawa watu wapi wa Taif kwa majabali mawili.
Naam.
Angalia dua ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisemaje? Inni arju an yakhruja min aslabihim man ya'buduna Allaha wala yushrikuna bihi shay'an. Mimi natarajia, usifanye hivyo, usiangamize hawa. Mimi natarajia yauma min al-ayyam, siku moja katika miongoni mwa siku, Allahu jalla jalaluhu awatoe katika vizazi vya hawa watu wa Taif man ya'budu Allah min aslabihim man ya'budu Allah wala yushrikuna bihi shay'an. Na baadhi ya maulama wa tarikh wanasema katika lile jeshi la Muawiya lililotoka Damascus, Dimishq, likapanda bahari mpaka Siqilia ambao ni hizi
Naam. Naam.
Cyprus. Ni wanajeshi wengi waliopanda bahari, awalu jeishin ambao ghaza bil bahr, wengi wao walikuwa ni vijana kutoka Taif kulingamana na tarikh. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea Mungu watu wa Taif kuwa huenda siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa vijana ambao watatoka katika migongo watu wa Taif yaabuduna Allah. Hapo Rasul sallallahu alaihi wasallam ikamalizika.
Naam.
Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekaa chini ya mti asoma Quran. Aliposoma Quran, famarra nafarun min aljinni, wakapita baadhi ya kikundi cha jini, cha majini. Walipopita kikundi kile cha majini wakasikia Quran. Waliposikia Quran wakasimama wakamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imma Mtume alikuwa akisoma Quran au akitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au akiswali. Na swala ambayo alikuwa akiswali wakati ule ilikuwa si swala ya faradhi kama tunavyofahamu sasa hivi, ilikuwa ni rak'ataini rak'ataini. Waliposimama wale majini, ikawa ni taslia ya kwanza kuwa umekataliwa na watu wa Taif na umefukuzwa na watu wa Makka, basi tunakupa
Viumbe hivi.
liwaza viumbe vingine ambavyo vitakusikiliza wewe na vikuamini, ambao viumbe huwaoni wala huwajui. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Wakaamini wale ambao maulama wengi wanasema walikuwa min ahli alkitab, wakaona hii la nadri asharun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Wakaamini. Kuamini majini ikawa ni taslia na pumbaza na liwaza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa majini wameweza kuamini, na hawa majini wakatoka katika kikao kile, fakanu mundhirin, walikuwa ni waonyaji vile vile, kwa sababu katika al-indhar maulama anasema mundhirin ni al-nubuwa min al-insi, utume uko katika wanadamu, wa an-nadhir uko katika majini.
Naam. Madam.
Majini wale wakawa ni wenye kusimama bin nudhur, kwenda kuonya watu na kuwapelekea watu ujumbe.
Naam.
Wakaweza kusilimu baadhi yao na wengine wakaenda wakasilimu baada yake. Ikawa hatua ya kwanza baada ya kutoka Makka na kuja Taif na kufiliwa na mke wake na kufiliwa na nini, ni kusilimu majini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akarudi Makka. Kurudi Makka hakukaa muda mrefu, ndio akapewa hii zawadi ya al-Israi wal Mi'raj. Ikiwa umekataliwa Makka na Taif na ukaaminiwa na majini, takufungulia mlango mkubwa zaidi, nao ni mlango wa wewe kuonana na manabii ambao tutakuja kuzungumza baada yake. Ikawa hili safari ni taslia wa takrima, ni pumbaza na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa utukufu kwa yeye amekataliwa, lakini kukataliwa kwake alipata ushindi kuaminiwa na baadhi ya viumbe vingine ambao ni majini ridwanullahi ta'ala alaihim.
Mashallah, jazakallah khaira, barakallahu fikum. Naam, mpenzi watazamaji, tumeweza kupata picha hiyo ya kuwa safari hii ya Isra na Mi'raj ilikuwa ni zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuweza kumliwaza na kumuonyesha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja naye, na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ataendelea kumpa support, pamoja na kuwa mke wake na ami yake ambao walikuwa wakimsupport sana, mke akiwa akimliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani, na Abu Talib akiwa anamzuia baadhi ya maudhi ya Makuresh ambayo ilikuwa ikimkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoondoka basi Allah subhanahu hawa walipoondoka, Allah subhanahu wa ta'ala akampa safari hii ya kumuonyesha ya kuwa Allah jalla jalaluhu yuko pamoja naye kila wakati, kila sehemu. Kwa hivyo aendelee kufanya da'wa yake kama alivyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala au kuamrishwa. Vile vile Sheikh ametueleza kuhusiana na vile viumbe vingine ambao walikuja kusikiza kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwamini na wakarudi kwa watu wao, wakaambia ya qaumana ajibu da'i Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. So ikawa hawa ndio waonyaji miongoni mwa majini. Sheikh ametuambia mitume ni kwa wanadamu peke yake, ama kwa majini wao mitume wao ni wasome kwa mitume wanadamu kisha kuweza kuwafikishia watu wao kama waonyaji. Kwa hivyo haya ndio baadhi ya mambo ambayo yalitokea wakati huo na sababu ya safari hii ya al-Isra wal Mi'raj ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitunikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa wajiunga nasi kwa sasa, tunazungumzia kuhusiana na mazingatio katika safari hii ya al-Isra wal Mi'raj, na ikiwa utakuwa na swali lolote, namba zetu ni 0798 974747 na insha Allah taala swali lako litaweza kujibiwa. Sheikh, labda kabla tujaenda pumziko letu la kwanza, umuhimu wa Muislamu kuwa na matumaini maishani. Wakati mwingine mtu anaweza kumbwa na mazito na mitihani, akijaribu kugonga kila mlango haufunguliwi, anaona akijaribu Labda biashara kidogo, mambo yanakuwa mazito mazito mazito. Na tunaona pia Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake ya da'wa yanaanza yakiwa mazito sana. Lakini Mtume anapata ofa ya kuwa hawa watu ambao wamekuumiza, wamekufanyia madhila yote hii, tunaweza tukawaangamiza within a minute. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anabakia mwingi wa matumaini na kusema ya kuwa one day, one time hawa watu watakuwa ni supporters wangu.
Allahumma salli wa sallim ala. Naam, mashallah.
Na kweli hayo yalitokea aidha wakati wa uhai wake au baada ya uhai wake kama ulivyotuelezea.
Naam, naam.
Kwa hivyo umuhimu wa Muislamu kuwa mutafail na matumaini katika maisha, mbali na kuwa pale alipokuwa mtazamaji labda kuna mazito fulani ambaye anayapitia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika hili tukio tunajifunza kuwa misukosuko ni katika ada ya maisha ya mwanadamu.
Naam. Naam. Sahihi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kulainisha nyoyo za watu wakaingia katika Uislamu siku moja.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Lakini ili upate mambo ya juu lazima uanze katika hali ya chini.
Naam.
Na Mtume alianza chini, kaanza kwa mke wake, kisha baadaye Abubakar, kisha baadaye marafiki zake vijana kina Ali bin Abi Talib. Ikawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam atatupa funzo katika fitra ya maumbile ya mwanadamu kuwa ewe mwanadamu, usitarajie makubwa kabla hujaanza chini, na usitarajie utaweza kufaulu katika maisha bila kupata misukosuko.
Naam.
Kila mmoja ana tarehe yake na kila mmoja ana kitabu chake katika maisha. Mtu anapata misukosuko katika mali au katika watoto au katika afya au katika wake au katika ndugu au katika kazini. Basi anaona kwamba yeye labda Mwenyezi Mungu hampendi tena, labda yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukia, na kufanya mambo kwa mabaya zaidi. Mtu anapata misukosuko, badala ya kurudi katika istiqama anatoka katika istiqama. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kupata misukosuko anakataa watu wasiangamizwe.
Sawa sawa.
Anakaa chini anasoma Qur'an akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akiwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani maana yake unapopata matatizo wewe rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kuna mtu anapata matatizo anaanza kuanza kwa mashekhe kwanza.
Naam.
Shekhe huyo aanze kumfanyia ruqya na yule ruqya na yule ruqya, afanye ruqya na mashekhe wote. Akisha kumaliza anaona mambo yake hajafanywa mzuri, anaenda sasa kwa waganga.
Hajakuwa sawa bado. Naam.
Sasa hapo anatoka katika mahali ambapo hapafai kuzungumziwa, kwa sababu tatizo lako hakuna tatizo linalohusiana na kuzunguliwa na mtu yoyote isipokuwa ni hasad au homa.
Naam. Naam. Al-ain. Naam.
Naam. Sasa mtu kazini kwake kila mtu anasema kazini kuna hasad.
Naam.
Palipo na riziki hapakosi fitna.
Naam.
Biashara haikosi misukosuko, mke hakosi misukosuko, mume hakosi misukosuko. Sasa mtu anapata misukosuko ile anakimbilia kwa kufanya ruqya. Anapomaliza kuruqya anakwenda kwa waganga, anamaliza kwa waganga anaenda kwa wachawi, na anaanza kuroga watu ambao anafikiria amemroga. Sasa pale anatoka katika maadili mazuri. Sasa imani yetu ni kuwa Muislamu anapopata matatizo, jambo la kwanza ili kutatua matatizo yake ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi kwa Mwenyezi Mungu kwa dua. Na ikiwa umepata matatizo, angalia ibada yako na uhusiano wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko vipi.
Naam.
Je, unaswali swala tano? Je, unaswala swala za sunna? Je, unafunga saumu za sunna? Una qiyamul layl? Una witri? Una duha? Una sadaqa? Hizi ambazo tunazungumzia sasa hivi ni bora na ni afdal kuliko mtu kwenda kufanya ruqya. Swali swala tano, waenda kwa shekhe unamwombea Mwenyezi Mungu. Naam, tutasema mtu afaa kuombea Mwenyezi Mungu, lakini wewe mwenyewe vile vile kuna nyakati ambazo unafaa kusimama ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyakati za usiku, nyakati za kusujudu, wakati umefunga ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yako ni makbul zaidi kuliko mtu mwingine kukuombea.
Naam.
Na unapotaka kureform ili ubadilike katika hali mbaya uende katika hali mzuri, si leo na kesho, lazima urudi katika dini kwanza, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata matatizo, si suluhisho kwenda kutafuta waganga au watu wa kuangalia nyota yako au hasidi yako ni nani au nani amekuroga. Wewe angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umemkosea wapi, uhusiano wako wewe na nafsi yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko vipi? Ikiwa una ukuruba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftarastuhu ilayhi, hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda ambacho kinakufanya wewe uwe karibu na Allahu Jalla Jalaluhu kuliko faradhi.
Mima iftaradtuhu alayhi. Naam.
Naam, Jazakumullah khair.
Wa mashallah wa iyyakum, barakallahu fikum. Basi mpenzi mtazamaji, kama alivyoelezea Sheikh ni kuwa Muislamu siku zote mbali na matatizo yanayomkumba, uzito wa maisha, anafaa kubaki mwingi wa matumaini na siku zote awe na matarajio ya kuwa siku inayofuata itakuwa ni bora zaidi, nzuri zaidi, yenye mafanikio zaidi kuliko siku ambayo imetangulia. Na hivyo ndivyo dini yetu inavyotufundisha, hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya utume na safari yake kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, mengi zaidi katika mazingatio ya Isra wal Mi'raj baada ya pumziko fupi ambayo tutachukua, na tuombe msiende mbali, endeleeni kuwa nasi. Barakallahu fikum.
Verse of the day.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Katika kipindi kijacho.
Kuna khilaf. Je, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka, alipopeleka salamu za posa na alipomuoa, je, ilikuwa alipokuwa amevaa ihram ama ilikuwa hajavaa ihram? Na masala hii ina tatizo kubwa sana, kwa sababu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazawwaja Maimuna wa huwa muhrimun. Asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimuoa Maimuna ili hali amevaa ihram, akafungisha nikah. Na huku sisi twajua ya kwamba mwanamme au mwanamke akiwa katika hali ya ihram hafai kuoa wala hafai kuozesha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapenzi watazamaji, ambapo leo tunazungumzia kuhusiana na mambo muhimu yanayohusiana na al-Isra wal Mi'raj, na nampa Sheikh Ahmed fursa hii aweze kuendelea. Ahlan wa sahlan Sheikh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, tukiwa tunaendelea kuzungumzia suala la Isra na Mi'raj, kwa miongoni mwa mazingatio ambayo tunayapata ni kufika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika msikiti wa Al-Aqsa, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Isra anasema barakna hawlahu subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Kufika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika msikiti wa Al-Aqsa ambao uko katika ardhi ya Filistini, upande wa West Bank, ni kuwa Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika pale akiwa amempanda Buraq, akimsifu Buraq, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema yule Buraq ni mnyama ambaye macho yake yanapofika ndipo anapoweka guu lake. Kwa hivyo safari ya kutoka Makka kwenda Masjid al-Aqsa ilichukua labda sekunde fulani, kwa sababu ni safari ya haraka mno na ni mwendo wa kasi mno. Huu ni mwendo wa kasi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia huyu kiumbe awe na kasi namna hiyo. Na labda mwanadamu anaweza kufikiria ni katika vitu gani ambavyo vinaenda kasi mno katika maisha yake anavyojua. Kiilmu na kisayansi wanasema ni mwangaza wa jua. Ule mwangaza, speed of light ndio speed zaidi, na light ni katika maumbile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba, katika viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika vitu ambavyo mwanadamu ameviumba, amevitengeneza vyenye haraka zaidi, wanasema ni suala la hizi SMS. SMS ukiwa hapa Nairobi na mwingine yuko Amerika, ni hata sekunde mbili haifiki, ile message ishamfikia, na yeye akisha kutype akiituma inakufikia. Ni katika vitu ambavyo vinakwenda haraka mno. Sasa ikiwa mwanadamu amefikia kufanya baadhi ya vitu ni vyenye kumfikia mwenzake kwa haraka, kwa sababu SMS Sheikh na message ni barua. Zamani ukiandika barua unapeleka posta, itachukua wiki moja wiki mbili mpaka itakapofikia mwenzako kisha kujibu. Au vile vile simu, mtu kwa hapa anakusikia halo halo, na imeenda kwa haraka mno. Sasa ikiwa hivi katika viumbe vya mwanadamu vinaweza kufanya hivyo, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu ala kulli shay'in qadir, fa'alun lima yurid. Kwa hiyo suala la kiakili ya mwanadamu, mwendo wa kasi wa message ulishindwa na mwendo wa kasi wa Buraq, kwa sababu Buraq alikuwa ni spidi zaidi na haraka zaidi. Ni mwendo ambao hauwezi kufananishwa na sauti, wala haufananishwi na mwangaza, wala haufananishwi na SMS.
Naam.
Ni mwendo wa Buraqi kwa spidi mno. Alipofika pale aliwapata al-anbiya, na tutakuja kuzungumzia baadaye, lakini muhimu nataka kuzungumzia utukufu wa Masjid al-Aqsa.
Naam. Sahih.
Utukufu wake kuwa msikiti huu ni msikiti wa pili katika misikiti mitakatifu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hasa alipokuwa Maka. Masjid ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ni msikiti wa tatu, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema baina Masjidi al-Haram na Masjid al-Aqsa tofauti ya kujengwa kwao ni miaka 40.
Naam.
Kwa hivyo msikiti wa kwanza ikiwa ni Masjid al-Haram na msikiti wa pili ni Masjid al-Aqsa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika utukufu wa msikiti huu, katika hadithi muttafaqun alayhi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, haifungwi safari ya kutembelea misikiti ya kiibada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waislamu wafahamu kuwa kwenda katika msikiti mwingine, kwa sababu wewe unaenda mji mwingine, lazima utaswali au utasema nikifika Nairobi mimi nitapitia msikiti wa Jamia.
Naam.
Wewe huja kusudia kuja Jamia, umekusudia kuja Nairobi na baada yake upitie katika msikiti wa Jamia.
Jamii.
Lakini ukisema mimi naenda Masjid al-Aqsa, safari hii ni Masjid al-Aqsa kwenda kufanya ibada, inafaa. Ukisema mimi naenda Nairobi kwenda kuzuru na kufanya ibada katika masjid ya Jamia, haifai, kwa sababu hakuna tofauti ya msikiti wako kijijini na msikiti wa Jamia, wala msikiti ulioko Mombasa, wala ulioko Dar es Salaam, kwa sababu yote ni misikiti, hukumu yao yote ni moja.
Naam.
Maadam inaswaliwa jamaa na jumaa. Misikiti yote dunia mzima, kuanzia mashariki al-ardhi wa magharibiha, misikiti yote utakaposwali swala ni ile ile na thawabu za jamaa ni zile zile, hazizidi wala hazipungui,
Naam. Naam.
ila katika misikiti mitatu. Akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msikiti wa kwanza ni Masjid al-Haram, awwalu baitan wudi'a lin-nas bi Bakkah alladhi bi Bakkah al-Mubarak.
Sawa. Naam.
Msikiti wa kwanza ni Masjid al-Haram, msikiti wa Makka. Ukenda ukikusudia kuswali pale, kama ni swala ya faradhi, kama ni swala ya sunna, kama ni swala ya witri, kama ni swala ya duha, kama ni tahajjud, kama ni qiyamul layl, kama ni tarawih, swala moja kwa 100,000, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sawa.
Ukiswali Masjid al-Haram, msikiti wa Makka, swala moja thawabu zake ni kama uswali 100,000. Kisha baada yake msikiti wa pili ni msikiti wa Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nao ni kuwa ukiswali katika msikiti wa Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiswali utakuwa swala moja ni kama swala 1000. 1000. Yani swala ya faradhi ni kama swala faradhi 1000. Swala ya sunna ni kama swala 1000. Na hapa napenda kuwatanabahisha ndugu zetu ambao wanaenda umra na haji.
Naam.
Ukienda pale si vibaya kusoma Qur'an kabisa, wala kuleta adhkar, lakini maulamai wanasema kwa kuwa fadhila ya kusoma Qur'an unaweza ukaisoma katika nchi yako, unaweza ukaipata katika nchi yako, na fadhila ya adhkar unaweza kupata katika nchi yako, lakini fadhila za kuswali katika Masjid al-Haram huwezi ukazipata katika nchi yako. Inapendekezwa mtu anapokuwa katika Masjid al-Haram akithirishe kuswali kuliko hata kusoma Qur'an. Umeelewa Sheikh?
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu Qur'an unaweza ukasoma Nairobi, ukasoma Dar es Salaam, ukasoma Zimbabwe, ukasoma South Africa, ukasoma Malaysia. Qur'an ni ile ile, thawabu ni zile zile kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Lakini katika msikiti wa Al-Haram, msikiti mtukufu wa Makka, ukiswali swala ile si kama utakaposwali mahali popote pengine duniani. Sasa kwa kuwa umetoka na safari yako umekwenda kule, kithirisha kuswali. Tena yani kuna hukma ya kifiqhi mzuri sana ya kusema kukithirisha kuswali katika Masjid al-Haram ni bora kuliko kuswali mahali popote pengine, kwa sababu hakuna wakati ambao umekatazwa. Zile nyakati tatu ambazo zimekatazwa mtu kuswali zinafutwa mtu anapokuwa katika Masjid al-Haram. Sijui tunaelewana Sheikh?
Vizuri sana.
Yani kuna wakati baada al-ishraq, yani baada salatu al-fajr, sijua linachomoza.
Naam.
Likichomoza ni katika wakati ambao umekatazwa kuswali. Lakini maulama wanasema unapokuwa katika Masjid al-Haram, suala la shirki limeondoka kabisa pale, ni pale ni tauhidi peke yake.
Naam.
Sasa inafaa kuswali
Naam.
swala aina gani? Swala za sunna. Na swala ya sunna ni kuswali mtu vile anavyotaka mwenyewe na kutiania vile anavyotaka mwenyewe, ni sunna kwa sababu anataka thawabu nyingi.
Naam. Naam.
Na vile vile jua linapokuwa limesimama katikati, haifai mtu kuswali katika dunia mzima swala yote kwa sababu jua limesimama. Lakini unapofika katika Masjid Haram unafaa unaswali. Mathala umeswali saa 5:30, unaendelea kuswali rak'ataini rak'ataini mpaka jua limelingana katikati, usikate swala yako.
Naam.
Maadamu umeingia nadhiri au umetaka kuswali swala rakaa kadhaa, wewe endelea kuswali tu. Vile vile wakati baada al-asri, kwa sababu wakati mzuri wa kuswali na mahali pazuri ni pale, hamna. Ndio maana unapoingia katika Masjid al-Haram hakuna tahiyatul masjid.
Naam.
Kwa nini hakuna tahiyatul masjid? Kwa sababu lililoko pale ni baada ya kukatika ile labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Umejenga aqida, umejenga tauhid, umefika pale, hutakiwi kuswali tahiyatul masjid. Jambo la kwanza utakofanya utafanyaje?
Tawaf.
Utafanya tawafu. Hii ni swala 1000.
Naam.
Vile vile katika msikiti wa Madina, unapofika katika msikiti wa Madina, swala moja kwa 1000. Unapokwenda katika Riyadh, baina mimbari, baina baiti wa mimbari radhatan min riyadh aljanna, kithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kithirisha kusali.
Rawda. Sawa sawa. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala katika msikiti wa Mtume ni kama kusali 1000.
Naam.
Msikiti wa tatu katika fadhila za Isra na Miraj ni huu msikiti ambao Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kuswali swala moja katika msikiti wa Aqsa ni kama kuswali swala 500.
Naam. Naam.
Yani swala za faradhi, ukiswali swala za faradhi katika Masjid al-Aqsa 5 ni kama umeswali 500 mara 5, inakuwa 150,000.
Naam.
Mashallah. 500.
2500, 2500.
Naam.
Angalia faida ya ukiswali swala za sunna, ukiswali tarawih unapata thawabu nyingi. Kwa hivyo katika miongoni mwa fadhila ni kuwa kuswali katika Masjid al-Aqsa thawabu zake na daraja yake na malipo yake, swala moja unalipwa mara 500. Hii jambo la kwanza. Jambo la pili katika fadhila za Masjid al-Aqsa ni baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufaradhishiwa swala katika tukio la Isra na Miraj, ikawa anataka kuelekea katika Masjid al-Haram, lakini katika Masjid al-Haram palikuweko ndani yake kuna masanamu, na ilhali Masjid al-Aqsa kulikuwa kuna an-Nasara, na an-Nasara na mushrikin walioko karibu na Waislamu ni an-Nasara.
Naam.
Kwa hivyo dini ya mushrikin ikawa kuna utata wa kuelekea al-Kaaba kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna mushrikin. Kisha baada yake ukawa kuna utata vile vile kuwa je, an-Nasara walioko katika Masjid al-Aqsa akielekea si wale watakuja kusema, lakini kiakida hawa ni bora kushinda al-mushrikin. Allahu jalla jalaluhu akamlekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam aswali katika Masjid al-Aqsa, lakini hapa akiwa Maka akaendelea kuswali katika Masjid al-Aqsa mpaka akahamia Madina. Baada ya miezi 17 kuelekea Masjid al-Aqsa, Mayahudi na Manasara wakaanza chokochoko, angalia huyu hata kuelekea na kile kibla chetu anaelekea Masjid al-Aqsa kwetu sisi.
Naam.
Allahu jalla jalaluhu alipoona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali na Maka, na lao angelikuwa yuko karibu na Maka akaelekea Maka, ingelikuwa anaelekea masanamu, na wangelipata huja Makureishi na Manaswara na Mayahudi, na mpaka leo watu wangelipata huja kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna wakati mmoja alielekea Maka ambapo kuna masanamu, na yeye anaswali katika msikiti wa Maka na kuna masanamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikawa haifai kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Maka au kusali katika Masjid al-Haram kwa sababu kuna masanamu. Anaelekea wapi? Mbali, ambapo ni Al-Aqsa. Ikawa al-qiblatu al-ula, qibla cha kwanza cha Waislamu katika swala yao baada Isra na Miraj ilikuwa ni kuelekea Masjid al-Aqsa. Baada ya kuhamia Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii nukta ni muhimu, akakaa lile kero likaendelea la manaswara hasa Mayahudi, angalia huna mahali pa kuelekea, hata Maka huelekei, unaelekea Masjid al-Aqsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya miezi 17 akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha.
Sallallahu alaihi wasallam. Tardaha.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akamridhisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huku sikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
alimuomba Mwenyezi Mungu, hakumwomba Mwenyezi Mungu, bali mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi yake kuwa yeye anapendelea kuelekea Al-Kaaba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Kila aliyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimridhia. Mwenyezi Mungu naam, alipojua akamridhisha.
Wallahu ya'lamu ma fi anfusikum. Allah alijua. Naam. Allah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, akampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaolitaka na akaridhia, na Mtume akaridhia kuelekea Al-Kaaba.
Naam. Naam.
Lakini kule Al-Kaaba alipoelekea bado kuna masanamu, masanamu hayajaondoka, lakini masanamu yako hayako.
Yako.
Na kwa nini mwanzo alimkataza kisha baadaye amruhusu? Kwa sababu mwanzo alikuwa yuko Makka, lao angeliswali katika Masjid al-Haram angelikuwa anaelekea ile masanamu.
Naam.
Kisha baada yake akamkubalia na masanamu yako, ikawa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio hukumu ya kifiqhi, unapokuwa katika mji wa Makka au katika msikiti wa Makka unaelekea Al-Kaaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Unapokuwa katika mji wa Makka unaelekea msikiti. Unapokuwa katika nje ya nchi ya Makka unaelekea Makka. Kuna maratibi thalatha.
Naam.
Unapokuwa katika ndani ya msikiti wa Makka unaelekea Al-Kaaba moja kwa moja, ambapo kumetundikwa masanamu.
Naam.
Kwa hivyo uwepo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Makka na kumetundikwa masanamu Hubal wa Uzza wa Manata na kadha wa kadha, ilikuwa ni ushida kwake kuelekea pale.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini alipoondoka katika mji wa Makka akawa yeye haelekei tena Al-Kaaba, anaelekea jihatul Kaaba ambayo ni mji wa Makka.
Naam.
Kama sisi hapa Kenya na Afrika Mashariki hatuwezi kuwa tuna yakini 100% kwamba sisi tunaelekea Al-Kaaba, lakini tuna yakini kwamba sisi tunaelekea mji wa Makka.
Tuna yaqini na hatuna shaka, ainul yaqin wa haqqul yaqin, kwamba tunaelekea katika mji wa Maka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Madina akawa anaelekea katika mji wa Maka, ambapo katika mji wa Maka kuna Al-Kaaba. Si lazima iwe ni dika 100%, illa ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika moja ya ilmu al-ghaib aliambiwa na Allah jalla jalaluhu, aliwabainishia watu wa Yemen kuwa katika mji fulani ukielekea baina ya shamba hili na shamba hili utapata direction ya Al-Kaaba. Na maulama katika zama zetu za sasa za kisayansi wameweza kuthibitisha maneno haya ya nani? Ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tumesahau ni mji gani katika mji wa Yemen na shamba gani, lakini ni hadithi sahihi ambayo maulama wameitaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza watu wa Yemen kibla watakapokuwa, na aslan ilipopimwa kulingamana na sayari na sayansi na mahesabu kinaelekea Al-Kaaba moja kwa moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa fadhila za Masjid al-Aqsa alikuwa akielekea Masjid al-Aqsa. Lakini lilipoonekana kwamba hili ni kero na litakuwa ni taan kwa Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akamridhisha na akamwelekeza katika Masjidi al-Haram. Wallahu a'lam.
Naam, mashallah, jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Sheikh, tumezungumzia makanatu al-Masjid al-Aqsa na leo tunazungumzia sote tuwajua yale ambayo yanafanyika pale na Masjid al-Aqsa kukosewa heshima na mazito ambayo wanapitia ndugu zetu wa Palestine, labda kuendelea kuhimizana kuwafanyia dua ndugu zetu wa Palestine.
Suala la Palestine ni suala la masira.
Naam.
Yani mwelekeo baina al-haqi wal-batil.
Naam. Naam.
Na kumekuwa na hikaya ndefu katika Masjid al-Aqsa kuanzia ilipojengwa na mpaka leo, na kulikuwa na exchange of hands, mara inaingia kwa Manaswara Romans, mara inaingia kwa Mayahudi, baadaye ikaingia kwa Waislamu, na haijapata utukufu Masjid al-Aqsa kama wakati wa al-Umar, Fath Umari au taslim Umar al-Masjid al-Aqsa, wakati alipomkabidhi Patrick Finance kitu kama hichi.
Naam. Naam. Naam.
Na kulikuwa kuna uchafu, masanamu na vitu kama hivyo, kama ilivyo kawaida manaswara ambao wamepata chembe chembe za ushirikina.
Naam.
Wakati wa Umar ukasafishwa msikiti ule, ukawa ni msikiti wa tauhid. Hata manasara pia vile vile wakawa na Mayahudi wakawa wanaona tauhid inasimama na wakaikubali ile tauhidi ya Umar aliyoipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam.
Baada yake ikaja tena khilafa Umawiya, Abbasiya, Fatimia, wote hawa akawa kuna Ayubia vile vile katika zama za Ayubi ambapo manasara waliweza kushindwa katika miaka iliyopita, na ikafika mpaka katika 1924 nafikiri, baada ya kuanguka Ottoman Empire, na ikaanza sasa British Empire kutawala katika nchi ya Jordan na Egypt.
Naam. Naam.
Ikarudi tena An-Nasara kwa kuweka masanamu na kufanya mambo ambayo yanajulikana katika dini yao. Imekuwa ni jambo la kuhangaisha, jambo la kusikitisha, mpaka wakaja Mayahudi baada ya United Nation kuanzisha kisiri Waad Balfour na British na America kuanzisha daula ya Kiyahudi katika nchi ya Palestine.
Naam.
Kuanzia hapa hakuja kuwa na utulivu, japokuwa hii Palestine, Masjid al-Aqsa haiko Gaza.
Naam.
Gaza ni mbali upande wa Egypt na baharini, na Masjid al-Aqsa iko West Bank.
Naam.
Lakini katikati yake vile vile imegawanywa ile city baina ya Mayahudi na Manasara na Palestine. Na Manasara, Mayahudi wanajaribu kadri ya uwezo wao kuwapokonya kabisa Waislamu na kuonyesha dhulma walivyonazo na chuki hata za kidini, wakati dini ya Kiislamu ni dini tauhid, ni haki ya Waislamu na ni haki kila Muislamu afahamu kuwa ardhul mahshar wa ardhul jihad wa ardhul malhama al-kubra ni Palestine.
Naam. Naam.
Palestine pata kuweko na vituko vingi katika akhiru zaman, na mimi sioni kwamba kutakuweko na utulivu ikiwa kutakuweko na mapatano baina ya Waislamu Na dini zote zikubali kwamba hii ni haki ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Naam.
Filistini ndio kutakuwa kuna Juja wa Majuja watatokea huko, watakwenda huko.
Nabii Isa atashuka huko.
Nabii Isa alayhi salatu wassalam, Dajjal vile vile, Al-Mahdi, yani al-malhamatu al-kubra baina al-haq wal-batil.
Naam. Naam. Naam.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwanza sasa subra walionayo watu wa Filistini.
Naam. Naam.
Hakuna subra ya watu ambao wanasubiri kuliko watu wa Filistini. Sasa nini majukumu yetu sisi Waislamu?
Naam.
Dua ni jambo la kawaida.
Naam.
Dua ni jambo la kawaida, jambo ambalo la lazima. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima.
Naam. Wa maghfiratan wa ajran adhima.
Lakini kukumbushana siku zote, kama leo tunakumbushana kuhusu Isra na Miraj, kukumbushana na vizazi vyetu na watoto wetu.
Naam.
Unajua zamani sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaelekea katika Israeli, tukisema kwamba Israeli ni nchi ambayo ina nguvu, ina vita, ina silaha.
Naam.
Baada ya kusoma na kuwa utu uzima, tukaona hakuna dola adhaf, dola dhaifu zaidi, wa ajban, waoga zaidi kuliko Bani Yahudi.
Naam.
Hata hivi sasa hivi, ni waoga sana. Na sasa hivi mtu asione kwamba ati Israeli imeshinda vita au ina nguvu kushinda Filistini. Wanaopigana pale wengi ni wageni, ni Waamerika, ni kutoka nchi za magharibi, na hata kuna baadhi ya mushirikina wanashiriki katika vita vile dhidi ya watu wa Gaza.
Naam. Naam.
Silaha zinazotumika ni silaha za kimagharibi, wanapigana na watu ambao ni madhaifu, watu ambao wana bunduki dhaifu dhaifu. Almuhimu ni kuwa tunafaa kuambia Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuwa yanayoendelea pale ni dhulma, ni haki ya Filistini kupata nchi yao na kujitawala.
Naam.
Na upande wa dini ni dua, na tukihitajiwa kusaidia tuwasaidie, tukiambiwa tuwasaidie, tuwasaidie kwa hali na mali na kadri ya mtaweza wake.
Naam. Naam.
Wallahu a'lam.
Naam, jazakallah khaira, barakallahu fikum, wa nasallallahu yufarrij lilmuslimina fi kulli makan. Kwa hivyo Masjid al-Aqsa ni moja katika misikiti mitatu mtukufu. Kila Muislamu anafaa kuelewa hivyo, na tunafaa kuelewa kuwapasha hayo the following generation, next generation, wajue ya kuwa kama vile Waislamu wanapoenda hajj na umrah wanahimizwa kufanya ibada zaidi katika Haramain, vivyo hivyo Muislamu anafaa kuwa katika raghba yake, katika malengo yake maishani, Allah kumjalia aweze kuswali katika Masjid al-Aqsa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutupasha kuhusiana na faida ya kuswali katika Masjid al-Aqsa isipokuwa kutuhamasisha tuweze kuwa na hayo ambitions na malengo ya kuweza kufanya ibada ile katika msikiti hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sheikh, katika safari hiyo ya Al-Isra wal Mi'raj ilitokea tukio kubwa ambalo Muislamu anapaswa vile vile kulielewa na kuliamini, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na alikutanishwa na mitume wote na akawaswalisha, akawa ndio Imamul Anbiyai wal Mursalin, akawa ndio imam wa mitume wote na maanbiya wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni cheo tukufu, cheo kubwa ambayo alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, labda maelezo mafupi kabla tuende pumziko letu la pili kuhusiana na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam imaman lil anbiya'i wal mursalin.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika suala la ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika masala al-imanu bil ghaib, kuwa manabii wengi wote takriban isipokuwa Isa alayhi salatu wassalam ndiye hakuzikwa hapa duniani, lakini waliobaki wote wamezikwa, wote wamezikwa katika ardhi, na wengine hawajulikani makaburi yao kwa sababu ya mafuriko na mabadiliko na watu kuhama, wengi hawajulikani.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Wengi hawajulikani, sio? Naam.
Na manabii wengi ni baina Iraq na Filistini.
Naam.
Saudia ni kama watatu, na Egypt nafikiri hakuna hata mmoja, na Jordan kuna wawili mmoja, lakini wengi ni Iraqi na Syria, Iraqi na Filistini, na Saudia kuna wawili.
Naam. Palestina.
Baada hawa manabii kufariki na kuzikwa katika ardhi zao na watu wao, Rasuli sallallahu alaihi wasallam anatuambia yeye aliwaswalisha katika Masjid al-Aqsa na manabii wote. Sasa tujenge aqida hapa. Je, hawa manabii walifufuliwa wakaja kuswalishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
au kulikuwaje?
Naam.
Kuna rai mbili, na rai zote mbili Allahu a'lam. Adh-dhahir ni vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rai ambayo ya pili inasema ima ni roho zao, aliswalisha roho zao. Na dalili hii kwamba kuswalisha roho za manabii haingii katika kuswali, kwa maana roho haziswali, zinaswali vile vile vile, ni viwiliwili.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kauli ya kwanza ambayo ina nguvu ni kwamba dhahiri ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliwaswalisha manabii.
Naam.
Kuna wale ambao wanasema aliswalisha roho zao, lakini kauli hii ni dhaifu ambayo akili na sheria haikubali. Na kauli ambayo ina nguvu zaidi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha manabii na viwiliwili wao.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafufua na akaswalisha nyuma yake. Sasa hikma na busara iliyoko hapa kuswalishwa manabii ni ile kama tunaofanya sisi katika masala ya kidunia. Anapokuja rais akamaliza muhula wake, akishika rais mwingine, lazima rais yule awe yule wa zamani aweko pale kumkabidhi madaraka rais atakayeshika mwingine panga.
Mpatie panga.
Ndio maana hata utaona marais wengine vile vile wanafanyaje, wanaalikwa wageni heshima ili kumtawaza huyu.
Dasa. Nakuja. Naam. Naam.
Sasa tukio hilo maulama anasema ni kutawazwa,
Kwa Mtume.
kutawalishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa sisi hatujawahi kuyaona haya. Bila shaka tukio hili linalofanyika katika msikiti ni kutawazishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imaman lil anbiyai wal mursalin, kuwa wewe ndio utakuwa sasa nabii wa mwisho na hakuna tena mtume baada yako. Wakaja manabii wote ambao ni maimamu wa umma zao wakaswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa baadhi ya watu wanasema mbona sisi hatukuliona? Hakuna hata mtu mmoja katika Masjid al-Aqsa aliyesema kwamba tumeliona. Hamkuliona kwa sababu mambo yale yalikuwa si mambo ya kibinadamu.
Sia, naam.
Mambo yale ni kwa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tano, naam.
Sisi tunaamini kuna malaika tunawaona.
Tuone.
Tunaamini kuna majini hatuwaoni.
Majini.
Tunaamini tuna akili hatuzioni. Tuna akili, kuna baridi hatuioni na kuna joto hatulioni. Kwa hivyo si lazima kila kitu ambacho kiko ukatajiwa ukione. Vingine unahisi na kuamini katika al-ghaib.
Naam.
Ndio maana katika sura ya pili katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib.
Lilmuttaqin bilghaib.
Yani katika mambo ya iman ya kwanza alghaib. Sasa miongoni mwa mambo nini maana alghaib? Mambo ya siri yaliyofichika asiyojua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ndio maana tukio zima la Isra na Miraj wasiokuwa Waislamu hawalikubali, Makoreshi walilikataa na mulhiduna vile vile wanalikataa, lakini sisi kama Waislamu tunalikubali, na wenye dini wengine wote wakifahamishwa namna watakavyolifahamu wanaweza wakaliona kwamba hili na lile linafanana na yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ikawa tukio la kukusanyishwa manabii katika Masjid al-Aqsa na kuswalishwa. Sasa suala la kuswalisha ni swala gani, na ilhali swala ilikuwa haijafaradhiwa?
Naam. Ala millati Nabii Allah Ibrahim.
Swala iliyoswaliwa pale ni swala ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Isra na Miraj alikuwa akiswali, lakini si swala za faradhi, ni swala za kusujudu na kunyanyuka na kurukuu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimsifu Maryam, warka'i ma'a raki'in wasjudi ma'a sajidin.
Naam.
Yani mtu anafahamu kwamba warka'i ma'a raki'in, kurukuu pamoja na wenye kurukuu, bi maana baada kurukuu ni kufanyaje? Ni kusujudu. Naam, almuhimu ni kwamba manabii wote waliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warukuu na kusujudu na as-salati wa min dhurriyyati.
Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati Ibrahim alayhi salam.
Naam, sasa kule kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo nguzo kubwa zaidi za swala ni kurukuu na kusujudu.
Naam.
Na hili tukio la kusujudu lilijulikana na manabii wote kwamba kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika jambo la lazima na katika dhambi za kwanza zilizofanywa katika mbingu baada ya Adam alayhi salatu wassalam kuumbwa ni kukataa Iblisi kumsujudia nani?
Naam. Naam.
Adam alayhi salatu wassalam.
Adam alayhi salam. Naam.
Almuhimu ni kuwa waliswalishwa swala ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua, lakini sisi Waislamu tunajua kwamba swala lazima kuweko arrukuu wasujud.
Naam. Naam.
Kwa hivyo swala aliwaswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam manabii ni arrukuu wasujud. Ndio maana kuna hadithi ambayo ni dhaif, nasema la khairan fi dinin, la khairan fi din laysa fihi arrukuu wala sujud.
La khaira fi dinina. Naam.
Naam, hadithi dhaifu, maulama wamedhaifisha, lakini ukiangalia maana yake ni sahihi. Hakuna khairi katika dini yoyote ikiwa haina rukuu wala haina as-sujud.
Sujud.
Wallahu a'lam.
Naam, jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Naam, tumeweza kupata na kuelewa ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwawasalisha maambia alayhi salatu wassalam. Lakini maadam hili ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupasha, tunaamini 100% ya kuwa Mtume kweli alipata nafasi hiyo ya kuweza kuwasalisha maambia alayhi salatu wassalam. Na inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah ana uwezo wa kufanikisha kila anachokitaka, kwa sababu mwanadamu aliyefariki yuko anaishi, lakini maisha yake ni tofauti na maisha ya kidunia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamfanya yule mwanadamu akawa na uhai anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamrisha anayoyataka subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muwezo wa kufanya anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Tuchukue pumziko lingine fupi, wapenzi watazamaji, kisha tuweze kurudi na kumalizia yale ambayo kwamba yamebakia katika mada hii muhimu ya mazingatio katika Isra wal Mi'raj. Na ukiwa na swali lolote, namba zetu ni 0798974747, na insha Allah taala swali lako litaweza kujibiwa. Barakallahu fikum.
On the next episode.
Imagine people are sending out their children, say, hey, it's home time. They say, come, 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 take these stones and throw to that man. You see that man over there? He's called Muhammad. Go and throw stones at him. So they used to treat the Prophet so badly. And the Prophet was heartbroken. He was feeling very bad because now his family is gone. No one is there to support him. He has more enemies than friends. So Allah subhanahu wa ta'ala, he decided to gift the Prophet. And this gift, the Prophet had to go for a journey. And this journey is called Al-Isra wal-Mi'raj.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika sehemu hii ya misho ya kipindi chetu ambapo leo tuwazungumzia kuhusiana na kisa cha Al-Isra wal Mi'raj. Na Sheikh ametuzungumzia kuhusiana na mulakhas ya Isra wal Mi'raj. Tumezungumzia kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala kumkirimu na kumliwaza mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Tumezungumzia makana ya Masjidul Aqsa, umuhimu wa Masjidul Aqsa katika ulimwengu wa Kiislamu. Tumezungumzia kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwaswalisha maambia wote. Je, Sheikh, Mtume kuwaswalisha mitume wote kama ulivyotuelezea, hii inaonyesha ya kuwa dini ya mitume wote ilikuwa ni moja?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut.
Naam.
Naam, ni sahihi. Hakuna nabii katika manabii wa haki waliotumilizwa na Allahu jalla jalaluhu illa aliwaambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja peke yake. Yani manabii wote wa kweli waliopewa vitabu na tunavyoamini katika Qur'an ambao ni 25, na imani ya katika nguzo za iman, al-imanu billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Katika Qur'ani, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Al-imanu birrusul, kwa hawi nabii miongoni mwa manabii waliotutangulia na manabii ambao tunawajua na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatusimulia katika Qur'an, wote imani yao ilikuwa ni kuambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, kuambia watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu peke yake.
Naam.
Hiyo ndio inaitwa at-tauhid.
Naam.
Wamuombe Mwenyezi Mungu Ta'ala peke yake, hiyo ndio at-tauhid, na ndio aqida ya kila nabii.
Naam.
Hakuna nabii aliyejitumiliza mwenyewe.
Sahih.
Hakuna nabii alisimama akasema mimi ni nabii, wala atakayesimama atakasema mimi ni nabii hawezi akawa ni nabii wa kweli, kwa sababu atakosa vitu viwili.
Naam. Naam.
Kitu cha kwanza, uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna, na lazima uwepo uhusiano baina ya nani, ya yule nabii wa kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uhusiano ule ni wahi, na uhusiano ule ni miujiza, ambao ni la pili, wahi na miujiza.
Naam.
Kila nabii amepewa wahi kisha akapewa na miujiza.
Naam.
Na maana ya miujiza ni kupewa mambo ambayo hakuna mwanadamu mwingine anaweza kufanya. Angalia mfano Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, ambaye ni nabii wa karibu baada Isa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa miujiza. Miongoni miujiza yake ni kuponya biidhnillahi, kwa idhni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye balanga na wenye ukoma. Wale balanga ni ile rangi nyeupe na ukoma ni ule yabisi ya mikono, yabisi ya miguu. Sasa akiponyesha Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam biidhnillahi, kwa idhni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam alikuwa akiombwa katika kuthibitisha unabii wake, si kwamba alikuwa akizunguka akifufua watu. Akiombwa kuthibitisha unabii wake au kuombwa athibitishe kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi akifufua maiti biidhnillah. Vile vile akiombwa athibitishe unabii wake na utume wake kwa watu binafsi, akimwambia mimi naweza kukwambia umekula nini, atamwambia mtu wewe umekula chakula fulani na nyumbani kwako umebakisha chakula fulani, na umevuna chakula fulani na umebakisha magunia fulani. Yaani chochote utakachoweka katika nyumba ili kwa ajili ya chakula anaweza kukwambia. Kwa hiyo ilikuwa miujiza nani? Ya Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam. Ar-Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia alipewa miujiza. Kuna miujiza muakkatan ya wakati kuthibitishia watu kwamba yale wakati wake yeye. Mfano miujiza hii ya Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam iliyotokea wakati ule haimfaidii mtu yoyote ambaye ni nasara baada yake.
Naam.
Kufufua maiti, kupoza watu, kuambia watu chakula gani, hakimsaidii nasara aina yote.
Naam.
Vile vile kama yani Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna miujiza yaliyotokea wakati wake yaliwafaidisha wale waliokuwa wakati ule, ama sisi tutafaidika kwa imani bi. Miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni miujiza ya isiyokuwa ya kawaida.
Naam.
Angalia katika mikono hii, asli ya vidole ukikata toka damu. Asli ya vidole hizi ukivikata toka damu.
Naam.
Katika vita vya Khandaq, Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipopata shida masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim kwa kuwa hawana maji ya kunywa, akaja ni Abu Dharr na maji kidogo, ili tena maji yale aliyaficha kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mtume akatoa yale maji, masahaba akashtakia kwa maana kiu ya maji, akatoa akaingiza kwenye mkono wake au akaingiza kwenye mkono wake, na baadaye akanyorosha mkono wake. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakanywa yale maji, wakaoga, wengine wakachota mpaka wakamaliza. Hii ni dalili ya miujiza.
Haiwezekani maji kutoka katika mikono wanadamu.
Vidole.
Vile vile katika miujiza mingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa chakula ni katika hivyo vita vya Khandaq, vile vile ikawa watu wana shida, akachukua chakula akaikatakata, akatia mkono wake akakoroga, akamwambia watu anzeni kuchota.
Naam.
Watu wakachota wakachota wakala wakala mpaka wakashiba karibu watu 300 400. Tumeelewa?
Naam.
Na ni muujiza kwa sababu imekuja ni hotpot au ni kisufuria au ni sahani ya chakula cha mtu mmoja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ile miujiza ilikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili nabii awe ni nabii wa kweli lazima kuwe na miujiza.
Sawa. Naam.
Lakini kuna miujiza mingine, mfano hii miujiza ya maji sisi haitufaidishi,
Naam.
miujiza ya chakula haitufaidishi, lakini tunaamini inatufaidisha kiimani kwamba tunaamini. Lakini kuna miujiza yenye kubakia ambayo ni Al-Qur'an Al-Karim. Miujiza hii inatufaidisha, inatufaa, inatusaidia, inatuongoza, inatupa nuru, inatupa quwwa, inatupa jaha, inatupa izz. Kwa miujiza gani? Ya Al-Qur'an Al-Karim. Na Qur'an ni miujiza kwa sababu ar-Rasul alikuwa ni ummiya.
Naam.
Kwa hivyo nabii ili awe nabii wa kweli, na ndio imani yetu sisi, tunaamini Musa na Isa na kabla yake Ibrahim na kabla yake Ismail na Ishaq na Daud na Yaqub na wengineo.
Naam. Naam. Na Yaqub na wengineo. Naam.
Hawa walikuwa manabii wa nani? Wa Allah jalla jalaluhu.
Sah.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika funzo moja la kiimani katika tukio la Isra na Miraj ni kuamini kuwa Allahu jalla jalaluhu alitumiliza manabii.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Miongoni mwa manabii waliopewa vitabu ni Musa na Nabiullahi Isa na Nabiullahi Daud alipewa na kitabu Zabur, na kitabu cha mwisho ni Al-Quran Al-Karim.
Naam.
Kwa hivyo kila nabii ima awe na miujiza awe na kitabu, sisi Waislamu tunamwamini wala hatumkufuru wala kumkanusha nabii ile. Wallahu aalam.
Mashaallah, jazakallah khaira, barakallahu fikum. Naam, Sheikh ametuwekea wazi ya kuwa Uislamu ni moja, Uislamu wa Nabii Adam, Uislamu wa Nabii Musa, Uislamu wa Nabii Isa. Asli ya dini hizi zote ni kutoka kwa Allah, na ujumbe wa kimsingi kabisa ni ujumbe wa kuabudiwa Mungu mmoja na pasina ya kushirikishwa na chochote. Na hivyo ndivyo walivyofundisha mitume wote kama walivyotueleza Sheikh. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika Qur'an, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hivi ndivyo ilivyokuwa ujumbe wa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwahimiza watu wao kumjua Allah, kumwabudu Allah na kujiweka mbali na aina zote za shirk. Na hii ni kutuonyesha ya kuwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kuwa dini ya mitume wote ni moja, nayo ni dini ya kuabudiwa Mungu mmoja na dini ya watu kujisalimisha kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, wakati mwingine mtu huwa ana jambo la ukweli la kulisema, kuna ujumbe anataka kulifikisha, lakini anapotazama ya kuwa hawa nawafikishia ujumbe watanielewa vibaya, watanikejeli, watafanya hivi. Wakati mwingine mtu anaona afadhali nikae na information yangu, nisijisumbue kuwafikishia watu. Lakini tunaona ushujaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali na yale yote ambayo Makuraish alikuwa akimwambia, tayari alikuwa akimkadhibisha kwa Qur'ani yake, tena leo aje waambia jambo ambalo hawajawahi kuliwazia, hawajawahi kulisikia.
Ndio.
Naam.
Wallahi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametupa mifano mizuri katika maisha yetu hapa duniani tuweze kufaulu vizuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Nao ni ujasiri na ushujaa kwa yale misingi ambayo unaamini na ambayo ni principle.
Naam. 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 Naam.
Watu wengi sababu za kutofanikiwa watu wengi ni principle na ushujaa na ujasiri.
Naam. Naam. Naam.
Mtu ambaye hana principle hata hajui afanye nini, anakuwa tu imaa.
Naam. Naam.
Nini maana imaa? Yani watu wafanya na afanya tu. Na ndio maana utaona watu wengi asema mimi naogopa kufanya hivi watu wasije wakasema.
Naam.
Umeelewa?
Kabisa.
Yani ndio maana baadhi ya maulama wanasema hata katika swala hili la kutokuwa na ushujaa na ria, ushujaa na ujasiri katika mabadi na misingi, mtu huwa anamfuata shetani kwa sababu anasema mimi nikifunga watu watasema mimi nimefunga, nikiswali watu watasema mimi naswali.
Naam.
Kwa hivyo anaacha kuswali, anaacha kufunga.
Naam.
Hana ujasiri yule.
Naam. Naam.
Naam, ameacha kwa ajili ya kumfuata na watu.
Ya watu. Naam.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya safari hii nzito ambayo si wakati ule mpaka leo watu wanaipinga, hata ndani ya baadhi ya mashekhe wanashaka nayo.
Naam. Naam. Naam.
Anakuja kutoka safari yake
Naam.
anakutana na Ummu Hani binti Abi Talib ambaye ni kazini yake.
Naam.
Ummu Hani anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unatoka wapi sasa asubuhi yote hii? Hii alfajiri yote bwana, si kawaida, unatoka wapi?
Naam.
Mtume anamwambia natoka safari ya Isra na Miraj. Ummu Hani anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsikiliza, fala tuhaddith qaumak, usielezee watu, kwa sababu yule mwanamke anaona hii safari hii tena wewe wapingwa kuanzia hapo, usimwambie mtu yote.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Hii ni kauli ya nani? Ummu Hani.
Naam.
Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwaambie wala usihadithie, wewe nyamaza, ibaki baina yako na nani? Na nafsi yako tu.
Naam. Naam.
Hii mambo haya mazito.
Naam.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wallahi walladhi nafsi biyadihi la uhaddithannahum, na hapa kwa aliyemiliki mikono yangu nitawaambia, nitawaelezea, wakikubali wasikubali, wakataa wasikubali.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Taeleza. Naam. Naam.
Kwa bahati ambayo qadari Allah jalla jalaluhu, baada ya kukutana na Ummu Hani, Mtume anakutana na nani?
Naam.
Na Abu Jahl.
Naam. Wa. Naam.
Abu Jahl anamwambia, ya Muhammad, madha indak, ya usubuhi hii usubuhi hii utoka wapi wewe?
Naam. Naam.
Mtume anamwelezea Abu Jahl, mimi natoka Makka, nimeenda mpaka Masjid al-Aqsa, nimeenda mbinguni.
Naam.
Anasema da, sasa hapa ndo nimekupata.
Naam. Mm. Naam.
Akamwambia, niwaite watu wako niwaelezee?
Naam.
Faqala naam, akawaita.
Naam.
Ikaja habari kwamba jamani, mji wa Makka ule ukachemka, ukasisimuka bwana, njoni Abu Jahl anawaita kusikiza habari za Muhammad, hii ni latest breaking news.
Ukasisimuka. Naam. Mm. Naam. Naam.
Watu wengine wakakutana na Abu Bakar, ya Abu Bakar Siddiq, wewe umepata habari? Ambaye sijapata habari. Habari iliyoko ni kwamba rafiki yako anasema yeye leo ameenda Masjid al-Aqsa na ameenda mpaka mbinguni na amerudi.
Naam. Naam.
Abu Bakar Siddiq, na hapa ndio yani fadhila yake ya As-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, asema mimi naamini akbar min hadha, naamini yatihi al-khabar rauhan raghada rauhan au raghada, inamjilia habari Mtume sallallahu alaihi wasallam usubuhi na usiku, lailan au naharan, mchana na usiku, yati khabaru min as-samai lailan au nahara.
Naam. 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 Naam.
Mimi naamini akbar min hadha, mimi sina habari na uzito wa kuamini habari hii. Kama amesema, amesema kweli.
Naam.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata habari hii akamwita As-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu.
Sawa sawa. الصديق.
Na miongoni mwa fadhila za As-Siddiq katika mambo mengi ni uwepo utaji wake katika Qur'an.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya karibu 3 au 4 ametaja fadhila za nani? Za As-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Lakini katika fadhila, miongoni mwa fadhila alizozipata ni katika hili tukio la al-Isra na Miraj.
إسرائيل. Naam.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanyiwa watu na Abu Jahal.
Naam.
Kwa ule ujasiri na shujaa wake akasimama na akahadithia watu.
Naam.
Fa amana man amana wa ankara man ankara, akapinga mwenye kupinga na akaamini mwenye kuamini.
Naam.
Lakini ikafika mahali kwamba ni ushujaa wa upeo kuambia watu vitu ambavyo hawakuvizoea wala havikuingia katika akili yao.
Naam. Liza.
Hawa watu walipotaka miujiza kutoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fanshaqa alqamar,
Naam.
mwezi ukapasuka. Watu wa Amerika wanaweza kusema mwezi ulipasuka, sisi hatukuona.
Naam.
Hamukuona kwa sababu ulikuwa mchana, au huku kulikuwa usiku, kule kulikuwa mchana, na Afrika kulikuwa na usiku, kule kuna mchana, na watu walikuwa labda na usiku sana, hawakuangalia mwezi.
Naam.
Lakini Qur'ani inasemaje? Wanshaqa alqamar. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada wao kuonyeshwa kwamba mwezi umepasuka, madha qalu, walisemaje? Hadha sihrun mustamir, huu ni uganga tu.
السحر المستمر.
Sasa kuna watu baada ya Isra na Mi'raj walisema msimamo ule ule tu, uganga wake unaendelea.
Naam. Endelea.
Hata akaulizwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam baadhi ya ushuhuda, hebu tuelezee, kuna msafara wetu ulitoka hapa Makka ukaenda Masjid al-Aqsa, sasa hivi tunatarajia uko njiani, hebu tuhadithie ulikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ama msafara wenu uko mahali fulani, lakini ngamia wao mmoja amevunjika guu. Wakakaa wale Makureishi, baada wale watu wao walipokuja waliwauliza, ati kweli kuna ngamia wenu alivunjika mguu?
Naam.
Wakasema naam, tulikuwa mahali fulani wakati fulani usiku, ngamia wetu amevunjika mguu.
Unaona ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ushujaa aliokuwa nao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa dhihni kali, ma kadhaba alfuadu mara.
Naam. Naam. Mara.
Alikuwa sallallahu alaihi wasallam akikipita kitu mara moja tu kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na qadari yake alikuwa akihifadhi.
Sallallahu. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ikawa ni ushujaa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na ndivyo tunavyotaka kujifunza.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ikiwa una mabadi na principle za haki na wewe uko katika haki, wewe simama katika haki, hata kama kuna watu 100 dhidi ya haki, simama katika haki.
Naam. Naam.
Wallahu alam.
Mashaallah, jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Na wapenzi watazamaji, imekuwa tukizungumzia al-Isra wal Mi'raj, mazingatio. Kuna mengi ambayo tumejifunza, lakini mengi zaidi ni kuhusiana na ukweli wa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umuhimu wa kusadikisha yale yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupasha, na vile vile kusimama na haki kila leo, kila wakati. Na kwa leo tunaomba radhi kutoka kwa watazamaji wetu, hatukuweza kupokea maswali yenu, lakini insha Allah taala tutaweza kurudi kwa ndugu zetu na kutazama yale maswali ambayo kwamba ameweza kutufikia, na Allah subhanahu wa ta'ala akitupatia tawfik na fursa nyingine tutaweza kuyapitia maswali hayo katika kipindi kitakachofuatia biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa leo natarajia pamoja na kuwa swali lako halijajibiwa, lakini umeweza kujifunza mawili matatu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalia yale ambayo tumeyasema na kuyasikia. Kufikia hapo hatuna budi isipokuwa tu kutoa shukrani za dhati kwa Sheikh Ahmed ambaye amekuwa nasi zaidi ya takriban masaa mawili kuweza kutukumbusha mazingatio haya muhimu kuhusiana na tukio hili letu la kihistoria na yanayomhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kama walivyoamini wakina Abu Bakar na masahaba wengine, nasi tunaamini ya kuwa kweli mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alipelekwa katika safari hii na akapewa alichopewa na Allah jalla jalaluhu. Nu'minu bidhalika wa nusaddiqu ala ma jaa minhu alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na vile vile upenzi watazamaji, ni kuwakumbusha tu insha Allah taala wiki ijayo wakati kama huu tutaweza kukutana na insha Allah taala kuzungumzia mada nyingine muhimu, lakini kama nilivyosema, ikiwa kuna maswali ambayo kwamba yamefika hata hayakuweza kutufikia, tutaweza kuyapitia wiki ijayo biidhnillah taala. Kufikia hapo hatuna budi isipokuwa kuwacheni katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruk wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.